Good morning, karibu nikupitisha kwenye zile habari kubwa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti mbalimbali ya hapa nyumbani Tanzania. Leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 4 mwaka 2020. Kabla sijaanza kusomea zile habari ambazo tuko nazo asubuhi hii, mtazamaji, nikupitisha japo kwa uchache kwenye update za corona kwa Tanzania mpaka sasa. Idadi ya mwisho tuliambiwa na Waziri Ummy ilikuwa ni watu maambukizi 20 ama kesi 20. Kati ya kesi hizo 20, kesi moja ama mtu mmoja amefariki dunia, lakini watu wengine watatu hali zao zinaendelea vizuri na wameruhusiwa kurejea nyumbani. Lakini jana tumeambiwa Zanzibar wameongezeka wawili. Bila shaka leo Waziri Ummy atafanya majumuisho ya idadi yote Tanzania bara pamoja na Tanzania visiwani na atatufahamisha namna ambavyo figia kamili ilivyo. Lakini kwa Kenya idadi imefikia watu 126, hiyo visa ambavyo vimejiri pale Kenya, huku kwa Uganda wao wameongezeka pia wagonjwa jana wamefikia 52 jumla kuelekea 48, wameongezeka wagonjwa wengine wanne. Lakini hiyo ni kwa Afrika Mashariki. Sudani Kusini walikuwa hawana kabisa kisa chochote, lakini jana wameripoti pia visa vingine vya kwanza watu kwa mtu mmoja baadaye kwa watu wawili. Rwanda pia napo idadi imeendelea kuongezeka pamoja na Burundi. Lakini kwa dunia nzima mpaka sasa idadi ilivyo ni kwamba vifo dunia nzima vimefikia 69,458, huku wagonjwa kwa dunia nzima wakifikia 1,273,712. Lakini mpaka sasa Marekani maambukizi yameonekana kupanda kwa kasi kabisa. Vifo vimefikia 9616, idadi ambayo imeendelea kuongezeka. Marekani sasa inaikimbilia Italia pamoja na Hispania ambao wao walikuwa juu pale kwa idadi ya vifo. Wagonjwa Marekani ni 336,673. Marekani unafahamu kwa sasa inaongoza duniani kote kwa idadi kubwa ya wagonjwa. Idadi ya wagonjwa 336,673, vifo 9,616. Lakini kwa idadi ya vifo inaongoza ni Italia na vifo 15,887, lakini Italia wagonjwa wako 128,948, huku Hispania ikiwa ni ya pili kwa idadi ya wagonjwa, ina wagonjwa 131,646, lakini Italia pia ni ya pili kwa idadi ya vifo, ina vifo 12,641. Ujerumani nayo inaonekana kusogea, ina jumla ya wagonjwa 100,123, lakini vifo ni 1584. Ufaransa pia vifo ni idadi ni kubwa, vifo Ufaransa imefikia 16,183, lakini Italia 21,815 vifo. Kwa Ujerumani 1584 kama nilivyokuambia. Ufaransa wana vifo 8,178 na China wana vifo 3,331. China 3,331. Iran wana vifo 3,603, lakini ukiangalia tena Uingereza na vifo 4,934. Waliopona pia napo unaonekana Marekani wamepona 17,977, Hispania wamepona watu 8,080, Italia wamepona watu 21,815, Ujerumani wamepona watu 28,700, Ufaransa wamepona watu 16,183. Hiyo ndio hali kwa uchache kuhusiana na takwimu ambazo zinajiri duniani kote kwenye ugonjwa wa corona. Karibu tuanze na gazeti la Mtanzania. Mtanzania anaandika Askofu Ruwaichi ataka toba ya corona. Matawi yaliyotumika katika maandamano yatakaswa kwa vitakasa mikono. BAKWATA yatangaza funga ya siku tatu. Wasafiri kutoka nchi za nje zilizoathirika na corona kukaa karantini siku 14 hostel za Magufuli. Jana Waziri Ummy amesema, Wizara ya Afya kwa ujumla kupitia Waziri Ummy amesema sasa watu wamekuwa wakiambiwa wakae karantini kwenye mahoteli mbalimbali, lakini baadaye kumekuwa na visa vya watu kutoroka, ikiwemo yule ambaye alikamatwa kule Iringa, Dar es Salaam. Kwa hiyo kutokana na hayo sasa wasafiri wote watakuwa wanapelekwa kwenye hosteli za Magufuli, hosteli za chuo kikuu cha Dar es Salaam maarufu hosteli za Magufuli, ili ulinzi huo unaimarishwa pale kwa saa 24. Mkuu wa mkoa ambaye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama Paul Makonda akiwa anasimamia zoezi hilo. Miili ya watu wanne okotwa Mongo la Ndege, ukurasa wa 5 ameandika hivyo. Serikali TPSF kukabili changamoto za uwekezaji. Upande wa nyuma anaandika Mwamnyeto aziacha vita Simba, aziachia Simba na Yanga vita, Yanga ishindwe wenyewe kwa Ndemla. Ambalula wafumbua wasanii, viungo hawa washikiki VPL msimu huu. Upande mbele na una upande wa nyuma wa gazeti la Tanzania. Tuko gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, anaandika Corona muibua Bernard Membe aungana na Maalim Seif kutoa ushauri kwa serikali. Wahukumiwa miaka 20 jela kwa ujangili, lakini corona ya kuhamisha wataalamu wa miradi. Sugu Susan Kiwanga wawasha moto bungeni.
Katika wataka tume huru, matokeo rais yapingwe mahakamani, balozi akaliwa kooni na TAKUKURU. Upande nyuma anaandika kisa corona, Samatta akumbuka wafungwa. Kocha mpya Simba washangaa wanaotaka ligi ifutwe. Lakini Harmonize aibuka na staili mpya ya nywele. Nyota Yanga stop kwa chipsi. Upande mbele, upande wa nyuma. Lakini gazeti la Uhuru wanaandika wasomi wafunguka mabilioni ya elimu kutoka Benki ya Dunia, trilioni 1.3 kiwango cha fedha kinachonufaisha sekta ya elimu nchini. Lakini mradi wa viwanja vya makazi waingiza mabilioni Mwanza, serikali yatenga eneo UDSM kuwaweka karantini watu. Simba yafanya kufuru. Idadi ya pointi iliyokusanya timu hiyo hadi sasa katika ligi kuu Tanzania bara ni 71. Lady Jaydee apagawisha kutokea nyumbani. Upande wa mbele, upande wa nyuma. Majira ya gazeti huru kila siku wanaandika mahubiri ya corona ya kolea makanisani. Profesa Lipumba asisitiza upimaji kuikabili corona. Mwanafunzi afa kwa kupigwa shoti ya umeme. Bodi ya maji yawataka wananchi kuchukua tahadhari. Mikoa 12 yatakiwa kuandaa miongozo ya uwekezaji. Mvua sababisha maafa kwa kaya 900. Upande wa nyuma anaandika ni swala la muda tu. Mwenyeto hatua kutoa Simba Mayanga Mguto atoa msimamo wa club. Yanga wahaha kumbakiza Shishimbi. Upande wa mbele, upande wa nyuma. Lakini Nipashe wanaandika miili ya watu wanne yatupwa machimboni ikiwa imeharibika. Wiki ya kukumbuka ni watendaji waliofuja fedha za umma. Vigogo wa jeshi la polisi kitanzini tena. Spika Ndugai atoa miezi mitatu ashughulikiwe. Lakini upande wa nyuma anaandika Kotei afunguka kurudi Simba. Wataja mashabiki, wachezaji na viongozi Msimbazi, huku akisema kama Yanga athari sita ligi kuu bara ikifutwa. Upande wa mbele upande wa nyuma gazeti la Nipashe. Tukiwa gazeti ya Mwananchi pia wanaandika mabadiliko baraza la upinzani gumzo ni baada ya Mbowe kuondoa wabunge wa vyama vingine, wasema umoja unataka vyama makini. Lakini jamii, changamoto ya virusi vya corona sasa ni fursa. Vita vya Kagera vilivyombakisha Nyerere madarakani kwa sanaa ameandika hiyo. Upande wa nyuma anaandika simulizi ya bondia Mtanzania aliyezamia Sweden, ubingwa ligi kuu kala moto. Upande wa mbele na upande wa nyuma gazeti la Mwananchi. Tuna gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wanaandika mkopo wa elimu Benki ya Dunia, masharti kuzingatiwa. Lakini mjadala ofisi ya waziri mkuu kuhitimishwa leo. Wasafiri kutoka nje kuwekwa karantini hosteli za Magufuli. Diamond kuinunua Mawenzi Market. Adam asema mazingira na kikwazo kwa wachezaji. Kocha Yanga kusajili wa kimataifa wanne. Upande wa mbele au upande wa nyuma gazeti la Habari Leo. Na Mwanaspoti wanasema Molinga Ngasa wakalia kutikavu, Rage akomalia Simba ipewe kombe lao tu, Kipingu naye abariki, Gwambina yatia ngumu, Kichuya mpiga mkwara Luis Nzima chama wote squad moja. Upande wa nyuma unaandika bei ya kila star Man City, hii hapa imeweka juu, ameandika money talk, Sancho abananisha Man United engo mbaya. Upande wa mbele, upande wa nyuma andika pesa zinaongea. Lakini tuhitimisha na gazeti la Ijumaa wanaandika baada ya Tanasha kusepa Mondi Zari mambo safi, mazungumzo yao nyeti yaendelea. Corona apukutisha mastaa duniani. Lakini upande wa nyuma unaandika Harmonize Sara moto unawaka, mume apofuliwa macho kimaajabu, Shamsa asema chini mapenzi aombe Mungu, Billnass asema sina ubavu wa kumnunulia Nandy ndinga. Upande wa mbele na upande wa nyuma. Na gazeti la Ijumaa likabadilishia habari zilizokuwa nazo asubuhi hii kwenye magazeti mbalimbali hapa nyumbani Tanzania. Mtazamaji, nikusisitiza endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu mbalimbali za kijamii, Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la Millard Ayo. Tembelea millardayo.com sita kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina moja tu la Millard Ayo.